Maana ya utasa kwa mwanaume. Utasa ni ile hali ya kuto kumbebesha mimba mwanamke wakati huo mwanamke hatumii njia zozote za uzazi wa mpango, lakini pia tendo la ndoa zaidi ya miezi 6 mpaka 12. Huo ndio utasa kwa mwanaume. Sababu zinazopelekea mwanaume kupata utasa. Sababu ya kwanza ni maambukizi kwenye makende, yaani kwenye pumbu za mwanaume. Ukipata maambukizi, basi hii inaweza kupelekea wewe ukawa tasa. Mapumbu kuwa katika jotoridi. Kwa kawaida, ili mwanaume mbegu zako ziweze kuzalishwa, inatakiwa joto lisizidi sentigredi 35. Ikizidi hapo, ina maana joto lako linakuwa liko juu, uwezekano wa uzalishwaji wa zile mbegu zako unakuwa ni mdogo sana, kwa hiyo hauwezi kumpa mwanamke ujauzito. Sababu nyingine ni makende kushindwa kushuka chini wakati wa utoto na kubaki juu wakati huo mtoto akiwa bado yuko tumboni kwa mama yake, na ndio maana watoto wengine wanazaliwa wakiwa na makende ambayo yanakuwa yako tofauti au pumbu ziko tofauti. Kansa ya makende au mbegu, baada ya kufanya tendo la ndoa unamwaga shahawa, lakini zinarudi juu au kurudi ndani kwenye kibofu cha mkojo. Ndio maana wanaume wengi unakuta unapoenda kukojoa ule mkojo wako unakuwa ni mzito kama shahawa. Kwa ujue kwamba zile shahawa zako wakati unafanya tendo la ndoa hazitoki nje zote, lakini narudi juu na zinakaa kwenye kibofu cha mkojo.